Tangazo: katika kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar inawatangazia wananchi wote kutembelea katika tamasha la 8 la biashara linalotarajiwa kufanyika viwanja vya Maisara jijini Zanzibar kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 4 kamili za usiku. Hapa utapata kujionea bidhaa mbalimbali za ndani na nje ya nchi na kupata fursa ya kufahamu majukumu ya taasisi za kiserikali na binafsi. Bila kusahau burudani, vinywaji na vyakula mbalimbali vinapatikana hapo hapo. Hii si ya kukosa. Ni tamasha la 8 la biashara 2022. Nyote mnakaribishwa.
Simba ni klabu yako ulikuwa unaipenda kutoka zamani au kwa sababu ya Burungutu wanasema mambo ya Ankara yamekufanya pia uende Simba?
Ni klabu yangu naipenda tangu nimezaliwa. Kwa hiyo haikuwa kazi ngumu kuja kufanya kazi sehemu ambayo unaipenda. Na ndio maana nikasema nimekuja kufanya kazi ya nyumbani.
Tobias Kifaru, pasipo shaka unamfahamu, msemaji wa muda mrefu, unaweza nikasema ni legend.
Yeah.
Masau Bwire na Haji Manara ni wasemaji ambao wanasikika sana sana kwenye vyombo vya habari. Unawafuatilia, kuna wakati katikati ya wote hawa watatu, Manara, Kifaru pia na Masau Bwire, umekuwa ukiwafuatilia?
Yeah, nafuatilia, nafahamu. Nimefanya nao kazi kwa muda mrefu nikiwa mwandishi, pigia kila mmoja wake, nahitaji kuja kuchukua story, wananipa ushirikiano, kwa hiyo nawafahamu sana sana sana.
Unafikiri maadui wameongezeka au marafiki wameongezeka tangia utangazo kuwa msemaji wa klabu ya Simba?
Bado sijapima, lakini kwa maadui sijapima, sijajua upande wa timu nyingine wamenichukuliaje, lakini kwa pongezi ambazo hata nimezipata kutoka kwa timu nyingine, tafsiri yake ni kwamba watu wote wamenikubali, lakini hakuna ambaye anakubalika na watu wote sana. Ila ninachoweza kusema ni kwamba wanaonipenda wameongezeka, alafu wameongeza mapenzi zaidi. Mashabiki wa Simba walikuwa wananiona tu natangaza na nawafurahisha, lakini hawakuwa wanahisi kama mimi ni mwenzao. Baada ya kufahamu mimi ni mwenzao, wamenifurahia mno, wamenipenda mno. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba waliokuwa wananipenda sasa wananipenda zaidi. Sina hakika na wanaonichukia, na sijajua watakuwa wananichukia kwa sababu gani, kwa sababu sina nilichowafanya. Mimi nimekuja kufanya kazi ya nyumbani kama ambavyo mtu mwingine yote angeenda kufanya kazi hiyo.
Sawa. Manara alikuwa ni, kabla hujatangaza, alikuwa ni mshikaji wako, ni mtu ambaye mnapigana call?
Sio mshikaji, ni brother.
Ni brother kabisa.
Ni kaka yangu.
Wakati umepata nafasi ya kwenda Simba, amekupigia simu au kukupongeza?
Nimepigwa simu na watu wengi sana. Watu wengi sana hata ambao nilikuwa si watarajii. Kwa hiyo tuseme tu kwamba nimepigiwa simu, nimepongezwa na watu wengi sana.
Sawa. Nataka nijue call ya kwanza aliyekupigia kutoka Simba kwamba bwana ulipata barua au call ya kwanza ilitoka kwa Barbara au Mo mwenyewe?
Barbara.
Akasema, Barbara.
Yeah, ndio mwajiri.
Si kwa Manara.
No, tulikuwa tunazungumza naye, na yeye ndo ambaye nimefanya naye mchakato kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Okay.
Yeye ndo CEO, ndio mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Kwa hiyo chochote kuhusiana na Simba, yeye ndo anakuwa responsible. Kwa hiyo yeye ndo ambaye nilikuwa nazungumza naye muda wote.
Barbara, nafasi ambayo ameshika labda pia watu wengi waliwashtua. Unajua nafasi ya CEO ni nafasi kubwa na haikuzoeleka kushika jinsia ya kike. Ukiwa kama msemaji lakini pia mdau, kwa sababu kwenye soko umekaa muda mrefu, utendaji wa Barbara unaonaje?
Utendaji wa Barbara, iangalie Simba ilipo sasa, ndio utajua utendaji wa Barbara ukoje. Simba inazidi kubadilika siku hadi siku. Simba inazidi kuwa bora siku hadi siku. Mfano mdogo tu, wao kuweza kunichukua mimi ni tafsiri halisi kwamba Simba inazidi kujiimarisha. Lakini sio tu kunichukua, ni kunichukua kwa usiri mkubwa. Hii tafsiri yake ni kwamba taasisi inaweza kudhibiti taarifa zake, na huo ndo msingi mkubwa wa taasisi. Kwa hiyo chini ya Barbara Simba itazidi kupaa zaidi. Barbara ni super genius. Barbara, sijui nikwambie nini, lakini Barbara ni zaidi ya chochote ambacho nafikiria kwenye mpira huu wa Tanzania. Barbara ni next level, ni mtu mwingine, ana akili kubwa ya kibiashara, ana akili kubwa ya kiutawala, ana akili kubwa ya mpira wa miguu. Huwezi amini kama ana muda mfupi kwenye football, lakini IQ yake, exposure yake, naamini Simba yuko mikono salama chini ya Barbara, na muda utaongea, mtaona mafanikio makubwa chini ya Barbara, na Barbara anapata usaidizi mkubwa kutoka kwa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Pata muda kupitia profile ya kiongozi mmoja mmoja wa klabu ya Simba utaweza kujua nini namaanisha. Kuna mshauri wa bodi Crescentius Magori, very superman, ni mtu mkubwa kweli kweli. Nyadhifa ambazo amezishika kwenye hii nchi, unaweza kuona kama serikali ilimwamini huyu mtu, basi ni sahihi huyu mtu kuendelea kuitumikia Simba. Kuna Mlamu Ng'ambi, a very successful businessman, yuko pale kwenye bodi ya wakurugenzi. Lakini kuna Shangazi, mbunge huyu, kila mtu paka anakuwa mbunge, wananchi wa eneo lake wamemwamini, basi huyo mtu ana kitu cha tofauti na wenzie. Lakini pia tuna mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again, very successful businessman, ni mtu mwenye maono makubwa, ni mtu anaojua mpira wa miguu. Kwa hiyo wote hawa tunaye Profesa Janabi, mtu kama anakuwa mkurugenzi wa kituo cha moyo cha Tanzania pekee JKCI, I say, sio mtu wa kawaida huyo. Huyo sasa akili yake yote ambayo amesomea masuala ya moyo iko pale ndani ya Simba. Kwa hiyo hatari. Kuna Muhsin Rawah, yani tuna watu Simba ambao baada ya muda mfupi na wanachama wakiwapa support, Simba anakwenda kuwa next, next, next level.